Mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, kama sote tunavyojua ni ya kuwa siku ya leo tarehe 8 mwezi wa 8 ambayo ni sikukuu ya nane nane, lakini wanasimba wao watakuwa na sikukuu yao ya kitofauti kabisa. Kwa hiyo katika sikukuu ya siku ya leo kutakuwa na matukio mbalimbali kama utumbuizaji kutoka wasanii mbalimbali, bila kusahau mechi ambayo itahusisha Simba Sports Club, bila kusahau St George ya huko Ethiopia. Katika video ya nyuma kidogo nilikwisha kuwekea kikosi cha hawa St George wanaotokea huko Ethiopia. Pia nikakwambia St George ni timu gani, inapatikana katika nchi gani, katika sehemu gani. Nikakutajia yoyote, nikakutajia manager wa St George, pia nikakutajia baadhi ya majina ya wachezaji hatari ambao wanafaa kuchungwa na klabu ya Simba. Sasa hivi hapa nakwenda kutajia possible first ama starting 11 ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ninavyodhania mimi na makachero Habari Kwanza, habari mezani zinasema ya kuwa nambari 1 anaweza akaanza kipa wao Aishi Manula, huku namba 2 akianza Shabalala, namba 3 akianza Shomari Kapombe, namba 4 atacheza Joash Onyango, huku namba 5 akicheza Henock Inonga. Namaanisha katika nafasi ya namba 2 namba 3 hawa ni fullbacks. Namba 4 pamoja na namba 5 hawa ni mabeki wa kati. Kama Simba atatumia mfumo wa double pivot, namaanisha 4-2, namba 6 atacheza Jonas Mkude, huku namba 8 akicheza Victor Akpan. Kama mbele watalazimika kuwa na washambuliaji watatu, basi namba 10 atacheza Chama. Pia bila kumsahau Moses Phiri atakuwepo kati ya wachezaji hao, huku nambari 9 pale akisimika Cesar Manzoki kama akitambulishwa siku ya leo. Lakini pia John Bocco Adebayor anaweza akakaa katika nafasi ya namba 9. Hii ni kufuatiwa na mastriker wenzake kutimuana katika klabu hiyo. Endelea kusalia Habari Kwanza kwa ajili ya undani kabisa wa taarifa hizi. Kikosi cha Simba kitakuwaje? Vipi wapinzani wao St George wao watakujaje pia? Habari Kwanza tuendelea kupa updates mbalimbali, videos za kinachoendelea katika uwanja wa Rupaso wa Benjamin Mkapa leo katika siku ya Simba Day.